Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, Rais William Ruto amefichua wazi kwamba yeye hana haja na kuweza kupewa muhula wa pili kwenye mwaka wa 2027. Kulingana na Rais William Ruto ambaye alizungumza baada ya mahojiano ya moja kwa moja na vyombo vya habari, kiongozi huyo wa taifa alifichua wazi kwamba lengo lake kuu ni kuwafanyia Wakenya kazi, bali si kuweza kung'ang'ania ama kupata muhula wake wa pili kama kiongozi wa taifa la Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa na viongozi wa upande wa upinzani wamesema kwamba Rais William Ruto atakuwa rais wa kwanza kuweza kuhudumu kwa muhula mmoja pekee, ambapo anasema kwamba ifikiapo 2027 Rais William Ruto ataweza kuelekea nyumbani. Hata hivyo, Rais William Ruto ameweza kujitetea na kuweka wazi kwamba yeye hana mpango wowote wa kuweza kurithi mihula ya ama muhula wake wa pili, lakini anasema kwamba lengo lake kuu ni kuwafanyia Wakenya kazi na kubadilisha uchumi wa taifa la Kenya. Na inavyoonekana ni kwamba ni kinaya, kwani ahadi ambazo Rais William Ruto anatoa mara nyingi ni ahadi ambazo anashindwa kutimiza, ambapo Wakenya wengi wamemlaumu Rais William Ruto kuhusiana na kupanda kwa gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa Ruto anavyozungumza ni kwamba sasa yeye hana haja ya kuweza kupata muhula wake wa pili, lakini lengo lake ni kuwasaidia Wakenya waweze kuimarisha maisha na uchumi wa taifa la Kenya. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba hii ni mbinu ambayo Ruto anatumia kuweza kuwacheza wale ambao ni wapinzani wake, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?